Karibu tena kwenye Jukwaa la Afya. Kabla ya kwenda mapumzikoni, tulikuwa tumeanza kwa kupata utambulisho kidogo kutoka kwake Jackson na vile vile Leila kuhusiana tuna huduma ya kwanza na shirika la St. John Ambulance. Bila shaka mikasa ya moto ni mingi. Jackson, nikianza na wewe na utakuta kwamba jinsi ya kukimbilia dharura katika hali ya kuokoa na baadaye kusaidia huwa ni mbinu ile ile katika visanga vyote vya moto ama visa vyote vya moto ama namna gani? Nauliza hilo swali ili uweze kutupa mifano ya majanga ambayo nyinyi mumeweza kukabiliana nayo.
Asante. So, naweza sema hivi, kukabiliana na moto inategemea ukubwa wake na nini inachomeka. Kama unavyoona hapa kuna vifaa vya kuzima moto. Hii ni ya kukabiliana na ile moto kidogo kabisa kabla isambae na ikue kubwa zaidi. Ikiwa kubwa zaidi, ndio utaona gari ya wazima moto imefika pale, ndio iweze kuizima haraka iwezekanavyo kabla mali iharibike na watu waendelee kuumia. So kwa leo, kwa wale wanasikiza na wanaotuona, nataka kuambia la muhimu kabisa ni kuhakikisha moto ijaanzia kwa nyumba ama tu mahali popote kwa kazi. Na nini itasaidia moto ianze kwa haraka? Ile kitu inachomeka, chenye kinachomeka already kiko, tunamaanisha iko tayari kwa nyumba, oksijeni iko, so tunahitaji tu joto. So kama
Vile ambavyo vinaweza kufanya moto vitatu.
vitatu, yes, kama tuseme ni nguo inachomeka, nguo iko kwa nyumba. Kama ni kwa ofisi, karatasi ziko kwa ofisi. Oksijeni, ile gesi inasaidia moto iwake, iko kila mahali. So ile kitu ingine ya tatu ni joto yenye inahitajika ndio sasa moto iweze kuanza. So ni jukumu letu kuweka joto mbali na chochote kinaweza waka moto haraka. So tukifanya hivyo utakuwa tumesaidia sana. Na ukiangalia so pale nyumbani kuna upishi, tunafanya upishi. Inaweza kuwa ni kawaida tu mtu anapika bila kujua ile gesi anatumia, kuna mahali ile pipe, hose pipe, wacha niite hose pipe, kuna mahali imekatika, alafu gesi inafanya nini? Inapenya, inatoka, inaingia kwa jikoni. So pale kuna joto, gesi imetoka, so hiyo inakwambia nini? Oksijeni iko kwa wingi, moto inaanza.
Iko tayari.
Yeah, so hiyo ni moja tu hapo hiyo njia. Kuna wale watu stima imeenda, nguvu za umeme, nini nafanyika? Ananua mshumaa, anaweka pale, anauwekelea wapi?
Naam.
Kuna ule ataweka kwa meza, kuna nguo, kwa sababu hajui.
Naam.
Lakini wakati atajua, atawekelea pale, kwa sababu mshumaa utachomeka, ukiisha aidha nguo ama karatasi, moto imeanza.
Naam.
Yes.
Si hapo kidogo Jackson. Leila, nataka kuamini kwamba huwa hamuko wakati wote ambapo moto unatokea. Ina maana kwamba huwa lazima pengine muitwe katika hali ya dharura. Sasa tupe pengine mafunzo na kitu ambacho unaweza kumweleza mtu kabla ya kutupa mifano na kutuonyesha kwa vitendo vifaa mnavitumiaje. Mkasa unapotokea kwa dharura, kitu cha kwanza mtu ambaye yuko karibu na ule mkasa anastahili kufanya nini?
Alright. Hilo ni swali jema sana na ni vizuri tufahamu whether uko nyumbani ama uko kazini, popote pale ambapo mkasa wa moto umetokezea, cha kwanza ni kwamba ni huwa tunasema, nitasema ni raise an alarm. Piga nduru ni vizuri. Kwa nini? Moto naweza sema ni kiumbe ambacho ama ni kitu ambacho ni si cha kawaida, ni kitu fani kidogo, kwa sababu kwa dakika moja moto itakuwa pale chini. Funga macho, kufungua ni kitu ingine kubwa sana. So unapoona moto popote,
Kwa hivyo tuweza kusema kina uhai wa aina yake, kwa sababu
yes, una uhai, yes, ukweli. Iko na uhai ya aina yake na yake ni mbio sana. So unapoona moto popote pale ulipo, pale nyumbani, pale kazini, cha kwanza cha kufanya ni kupiga nduru ama raise an alarm kupitia njia yote iliyo pale kazini. Nyumbani najua ni kupiga nduru ndio utaweza kufanya. Baada ya kupiga nduru ni vizuri ujitoe katika ile sehemu iliyo na moto.
kama wewe ni mmoja wa wale walioko hapo na kama kuna wenzako
Kama walio kwenye moto. Kama kuna wenzako, ukipiga nduru, na hiyo nduru ukipiga kwanza pia ni muhimu. Usipige tu nduru, ui, unajua, sijui kama tunaelewana. Ukipiga nduru ya moto lazima utasema moto, moto, moto. Ukisema moto, moto, wenzako wataweza kuelewa kuna hatari ya moto. Hivyo basi inamaanisha nini? Tutoke wote. So wakati unatoka pia eleza wenzako tutoke, kuna moto. Sijui kama tunaelewana.
na tunaelewa.
Pale kwa mall, kwa supermarket, umesikia umeona moto, piga nduru. Tuanze kutoka pamoja. Na ukitoka, toka nje.
Enda pahali ambapo pako salama. Ukifika pale palipo salama, sasa unaweza chukua nambari ya simu ya wazima moto, kampuni ya wazima moto, ukawapigia, ukawafahamisha kwamba kuna moto sehemu fulani, naomba mkuje mfanye nini, mje mzime. Hiyo ni kama kunaweza kuwa na hivi vifaa vya kupigana na moto na haujui kuvitumia kamwe. Kama haujui kupigana na moto kwa njia yoyote ile, ukiona moto piga nduru, saidia wenzako kutoka nje, enda pahali ambayo iliyo salama, itawazima moto. Lakini kama unajua kuvitumia, piga nduru lazima.
Bado kabla hatujafika katika vifaa hivi, pengine tuzungumzie tu hali ya dharura ambayo inamkuta mtu ambaye pengine hajahusika katika visanga kama hivi, lakini kama ulivyosema, ndio hatua ya kwanza, tafuta usaidizi kwa kupiga mayowe, kupiga nduru, kupiga kelele ili kutafuta usaidizi kwa wengine.
Yes.
Lakini umejikuta katika hali ambapo kuna watu ndani ya nyumba, watu ndani ya ofisi, watu ndani ya gari lenye abiria wa umma.
Aha. Yes.
Na pengine mmoja ni rafiki, mmoja ni jamaa. Una ile ari, utu wa kutaka kusaidia, kwa sababu we huko hatarini moja kwa moja. Pengine tuchukulie mfano wa nyumba, uko katika chumba kingine na moto umezuka, pengine ni moto huko ambapo chumba kina watoto, kina mama mzee, baba mgonjwa ama kitu kama hicho. Kitu cha kufanya ni bado utaondoka kabla ya kufikiria kuokoa hali ama na mamake. Wengine huwa na fikra tofauti.
Alright.
Naam.
Aya, hapo nitakueleza hivi, nitasema hivi. Wakati moto unapowashwa huwa inapitia katika viwango tofauti tofauti. Tutasema ile moto ambayo tunaweza sema kwa kiwango ambacho kiko salama kidogo kuweza kudhibiti na kushughulika nayo ni ile wakati tunaita incipient stage, wakati tu moto imeanza kuwaka. Hapo moshi sio mingi, joto sio nyingi. Hivyo basi ukiwa pale ndani bado uko na wakati wa kuweza kuokoa maisha kama yapo na pia kujiokoa. Shida ni kwamba kama moto imepita hiyo kiwango ya incipient ambapo imeingia kwa growth, kama moto imefika kwa growth ni hatari kidogo. Kama ulikuwa nje moto imewaka na unataka kusaidia wenzako, ama ulikuwa pale kwenye chumba penye kuna moto na imefika kwa growth phase, jinsi ambayo itasaidia hiyo nduru unapiga haswa, sababu yake kuu ni kualert wengine kuna hatari, na sababu yake kuu ni kusaidia watu yani ukisikia kuna hatari anza kutoka nje. Sasa hiyo ndio jinsi ya kwanza unaweza saidia kuokoa wenzako. Na ikiwa mtu amegwama pahali, na hiyo moto bado iko kwa hiyo stage ya kwanza nimekuelezea, haina shida, unaweza enda ukawatoa kwa zile sehemu ambapo wako mkatoka na wao. Lakini kama moto imepita sehemu ya incipient, imeingia growth phase ama imeenda the other stages, basi inaweza kuambia kwamba si vizuri uingie kwenye moto uende kusave. Hiyo achia wazima moto watafanya, ni hatari kwa afya yako.
Kwa hivyo hiyo inabidi wakati huo kwamba ni lazima wananchi wawe na nambari za simu za nyie mashirika kama nyie wazima moto, kwa sababu itakuwa pengine pia haina maana mtu amepiga kelele, mayowe yameondoka na hatafuti usaidizi ambao utawasaidia wenzake.
Yes. Ni vema sana ukuwe na namba za hali za dharura, namba ya ambulensi, namba ya wazima moto na namba ya polisi. Hizo namba tatu ni za muhimu sana.
Naam. Kwa sababu mmekuja na kusudi ya kutueleza na kutuonyesha mifano dhahiri, nafikiri vyema niwape nafasi hii na mtupe mifano ya mikasa ya moto. Maanake mikasa mingi ya moto tumeweza kushuhudia ni ile inayotokea majumbani, na ndio nafikiri ndio visa vimekuwa vingi. Lakini kuna mikasa ya moto iliyoko kazini, kuna mikasa ya moto iliyoko skuli, na vile vile kuna mikasa ya moto inayotokea ambazo ni ajali za barabarani. Basi limeshika moto, trela iliyokuwa inasafirisha mafuta imeshika moto. Tupeni mfano hiyo kwa kutuonyesha na kutupa mwongozo thabiti. Jackson.
Okay, asante.
Na nawapa ruhusa pia ya kuweza kusimama kutoa maelezo vile itakavyo tu, lakini mtupe mifano ambayo itakuwa na manufaa zaidi kwa watazamaji.
Asante. Kweli kabisa.
Naam.
Naweza anzia na mfano umesema gari ya kubeba mafuta. Watu wanakimbia pale ajali inapotendeka wakienda kuchota yale mafuta. Na umesema Sachangwani pale pia watu walichomeka. Na katika eneo lile wakati hilo gari limeanguka pale, tafadhali mtu asikaribie.
Kitu cha
Aende tu mbali kabisa inavyofaa, mbali kabisa. Na wapige simu, wapigie polisi, wazima moto na hao watu wote. Ukiangalia miezi iliyopita Githurai Thika Road mahali pale kwa barabara kuna mafuta ilikuwa imemwagika pale. Wazima moto walikuja wakafanya nini? Wakaifunika na kemikali, ndio chanzo chochote cha moto kisitokee pale kabisa. Kwa hivyo mafuta hiyo tumesema watu wasichote, lakini watu hawasikii, sijui kwa nini, na wanaambiwa mara kwa mara, so wakae mbali. Ingine tunaweza sema, unaweza shule, Unakumbuka hapa Buruburu Girls moto ilianzia pale, vitu ikachomeka pale, watoto wakaumia, ambayo si haikuwa jambo nzuri kabisa. So tukijua pia jinsi ya kuzuia, sasa itakuwa mzuri kabisa. Kwa sababu tutajua kuzuia namna gani. Kuna ile ya kawaida, hata stima yenyewe inaweza anzisha moto. Mtu ako pale kwa nyumba anatumia vifaa vya kutusaidia kutumia umeme kama extension cable, amenunua ile mbaya, haijaidhinishwa. Wakati kuna utumizi, ile joto inakuwa mingi sana. So ikiwa mingi, hiyo plastiki inaanza kufanya nini? Naweza sema inaweza melt. So iki melt, what will happen? Moto itaanza kufanya nini? Kuwaka pale. Huyo mtu labda hako ama hayuko. Haya, kitu ingine pale kwa nyumba pia tumesema hata wacha tutoke kwa nyumba, hata kwa gari. Unapata maybe kuna mahali haijafanyiwa maintenance vizuri, kuna ile petroli inamwagika mwagika kidogo nchini pale iko moto kabisa. So pia moto inaanza. So ni vizuri tujue hizo vitu zote kabisa. So tukijua tutazuia, na sisi tu binadamu ndio nafanya nini, tunachangia ianze kwa haraka sana.
Haya, Jackson na Leila, mko ofisini, mmekaa, mnapiga stori zenu tu, halafu mnapokea simu kwamba kuna hali ya dharura, kuna moto mkubwa umetokea katika mtaa wa mabanda. Kitu cha kwanza mnajitayarisha vipi, na tueleze hatua kwa hatua mpaka mnapofika katika eneo la mkasa, kitu gani ambacho mnafanya hatua kwa hatua?
Okay, asante sana. Wakati tumepigiwa simu, kumbuka ambulance ndio itatoka kwenda kusaidia wale watakaoweza wameumia pale. Tukifika kwa eneo la hatari ama mahali moto imeanzia, lazima kwanza tuangalie kama tuko salama. Kama moto iko mingi na watu wamekwama pale ndani, sisi bado hatuwezi ingia. Wazima moto kama vile mwenzangu ameelezea, moto ishakuwa mingi zaidi, ndio wataingia pale, aliyekwama watamuondoa nje. Ndio sasa sisi tuweze kumsaidia tukiwa pia tunaangalia usalama wetu. Kama kuna wale walikuwa washatoka tayari, tutawapea huduma ya kwanza na pia wanaenda wapi? Hospitali. Hata kabla tufike pale, kuna wale wamejaribu kusaidia, so si kufika na tunaendeleza na usaidizi. Ndio tunaweka kwa ambulensi, anaenda hospitali. Lakini hatuwezi ingia kwa hiyo majumba ya moto kama hatuko salama. Lazima usalama wetu kwanza tuangalie.
Unapozungumzia wazima moto, Leila, nafikiri pengine nafasi yako ya kuingia. Kwa hivyo sio wazima moto peke yake wanastahili kuwa na vifaa hivi, kina nani wengine wanafaa kuwa na vifaa hivi? Na pengine nafasi nzuri sasa ya kuelezea hivi ni vifaa vya aina gani, vinatumika kwa kazi gani, ni kila mtu anastahili kuwa navyo nyumbani, kazini, kwenye gari ama namna gani?
Swali jema sana hilo. Kwanza nikiweza kusema kwamba hivi vifaa tunavyoviona hapa hata havijatengenezewa wazima moto. Wazima moto yao ni zile magari makubwa ya kupambana na ama kudhibiti yale moto kubwa kubwa. Hivi vifaa tunaona hapa imetengenezewa sisi wananchi wa kawaida, pale kwa ofisi, pale nyumbani, pale makanisani, kwenye shopping malls zetu. Hizi ndio vifaa vimetengenezwa pale. Hivyo basi ni vizuri pale ofisini patu, pale kwa magari yetu tuwe na hivi vifaa ambavyo tunaitwa fire extinguisher. Zitatusaidia sana kuzima moto ikiwa kwa stage ya ikiwa changa kabisa. So tukiangalia hapa tuko na vifaa kadhaa, tuko na zinafanana zote, zinakaa kuwa sawa, but lakini ndani yake kuna vitu tofauti tofauti. Na nitakwambia hivi kwanza, ukiona moto na kama unajua kutumia hiki
Kwanza pengine kwa anayetazama, vinabebeka ama vizito zaidi?
vizuri sana. Vinabebeka, vimetengenezwa kwa hali ambayo inaweza bebeka. So utapata kwa hii ndio ile mojawapo wa ile size kubwa ya kubebeka, kuna ndogo yake pia.
Na sasa hii imebeba nini? Maana maandishi ni tofauti.
Hii inaitwa CO2 ama carbon dioxide. Namaanisha hapa ndani kuna carbon dioxide. Alafu hii inaitwa foam, povu, lakini oh, all right.
Fikiri geuze pengine pia waweze kuangalia maandishi ni tofauti.
Inaitwa povu, na nikisema povu simaanishi omo. Ni kemikali special.
Ni povu especially.
Yes, ni kemikali special ambayo inatoa povu ambayo inaweza kuzima moto. Alafu hapa inaitwa powder ama poda. Hapa ndani kuna poda ambayo inaweza tumika pia kuzima moto. Alafu ya mwisho kabisa tuko na maji. Maji, najua wengi tunajua kwamba maji ndio inatumika kuzima moto sana sana. Lakini nitakwambia leo ya kwamba maji huzima tu aina moja tu ya moto peke yake. So namaanisha nini? Namaanisha moto tu si moto.
Ila kuna aina kadhaa za moto, na ni vizuri kwamba wakati wote unaona moto, cha kwanza kuzingatia ni uelewe ni aina gani ya moto unapambana nayo.
Na chanzo chake, lakini mara nyingine chanzo chake huwa si rahisi.
Sio chanzo, ni nini inachomeka.
Naam. Aha.
Hiyo ndio muhimu. Sijui kama tunaelewana. So si chanzo cha moto, bali ni kuelewa ni nini inachomeka. Maanake moto ya mafuta ya mboga inachomeka tofauti na karatasi. Petroli na kuni ni tofauti. So sio chanzo, ila tu ni nini ambacho kinachomeka ndio itakusaidia kujua ni gani utatumia kuzi.
Mbao na nguo pia ni tofauti.
Mbao, nguo ziko pamoja. So kwa kusaidia kuelewa kwa urahisi nitakwambia hivi. Tuko na makundi matano ya moto. Kundi la kwanza ni ile moto ambayo inahusisha vitu vya kawaida kama nguo, kuni, makaratasi, plastiki. Hiyo ndio kikundi cha kwanza. Kikundi cha pili ni moto ambayo inahusisha chochote ambacho ni maji, kwa Kiingereza tutasema liquid, kama petroli, mafuta ya taa, diesel. Hiyo ni kikundi cha pili. Kikundi cha tatu ni ile tutasema inahusisha gesi. Moto yoyote ambayo inahusisha gesi, kama kwa mfano LPG ile tunatumia pale nyumbani kupika, ukipata moto imeweka kwa gesi, hiyo ni kikundi cha tatu. Alafu kikundi cha nne ni moto inayohusiana na chuma. Kuna chuma kama aluminium, kama zile battery za simu lithium, huwaka moto na huwaka moto vibaya sana. So ukipata moto ya chuma unajua hiyo ni kundi la nne la moto, ni tofauti kidogo. Alafu kundi la mwisho ni moto ya jikoni, yale haswa inayohusisha mafuta ya mboga. So hiyo limepewa kundi lake kivyake, maanake moto huwaka tofauti.
Kuna moja pengine hujagusia, vifaa vyenye marashi kwa mfano, ama vyenye kupuliza kama ni dawa za mbu, manake huwa vina vitu ndani yake, wengine hawajui kama ni maji, kama ni poda, lakini ukivirusha kwenye moto saa nyingine huwa vinalipuka.
Yeah. Vinalipuka.
Vile unaviweka kwenye kiwango gani?
Aya, ni vizuri sana. So kile kilicho ndani yake, ndani ya kifaa cha marashi, sana sana zinakuanga ni kemikali. Na kemikali nyingi ina hatuwezi sema na kemikali mingi haswa hazikuangi na, tutazasema zikikuwa liquid tutaziweka under class B. Zikiwa kama kemikali ni solids tutaziweka kwa that is if they are solids tutaziweka haswa kwa class ya isonga ni nini? Metals D.
Kama ni kemikali,
Kemikali kama yes
kama ni gesi utaweka kwa, kama ni
class C. Kama ni yes, hivyo ndivyo
Kwa class.
maji.
inamaanisha.
Kwa hivyo zote ziko classified.
Yes, ziko class kulingana ni state of the matter ya kemikali. Kama ni solid, kama ni liquid ama ni gas. So kama ni gas class C, kama ni liquid class B. Hivyo ndivyo venye uko iko.
Pengine kuna moja hapo unaweza kutuonyesha vile inatumika. Kuna yoyote ama kuna hazistahili kutumika kwa sasa?
Very well. Haya, haina shida.
Tuonyeshe tu mfano kama kuna moja.
Jinsi ya kuweza kutumia.
Kwa
Ningependa kwanza kabla tuende kwa jinsi ya kuweza kutumia, waweze kuelewa hivi. Unaona hizo makundi manne matano nimekuelezea. So ni vizuri ujue kila extinguisher inazima kundi tofauti. Kama maji hutumika kuzima kundi la kwanza, vitu za kawaida peke yake. Kwa hivyo basi ukiona moto wa liquid, moto ya gases, moto ya chuma, moto ya mafuta ya jikoni, usidhubutu kuweka maji pale.
haitasaidia.
Ni hatari. Si hata haitasaidia, ni hatari zaidi. Ya kwanza itafanya moto ikue kubwa zaidi na hivi itahatarishe maisha yako. So usijaribu kutumia hii extinguisher ya maji. Maji unaitumia pale kwa nini? Vitu za kawaida. Kikundi cha kwanza. Kikundi cha pili utatumia povu. Povu. Povu ni kizu. Povu is the best kwa kikundi cha pili. Usipokuwa na povu unaruhusiwa kutumia carbon dioxide. So pale gari yako imewaka moto utatumia gani?
Povu.
Povu, that will be the most suitable, si ndio? Lakini ni most gari utapata pia powder. Powder pia inaweza kuzima moto vizuri ya nini? Kikundi cha pili. Sawa sawa. So kikundi cha pili, powder, povu ama CO2 itazima vizuri sana.
Leila, nakuomba tu ufanye hivi basi. Upulize moja tu alafu tuende mapumzikoni alafu turudi. Pulize moja tu.
Alright, sawa sawa. Umetaka tupulize CO2.
Moja tu tuonyeshe mfano.
Sawa sawa.
Tuonyeshe mfano.
Haya.
Usiogope. Carpet itaoshwa hii, usiogope.
Haina shida. Sawa sawa.
Puliza moja tu alafu tuende mapumzikoni.
So ukiona moto,
Na unaweza kuita yoyote atakaye kusaidia hata kama ni Jackson.
haina shida. Iko sawa, iko sawa, thank you.
Naam.
Ukiona moto, uko na hii extinguisher pale. Enda pale kwa ukuta, itoe penye imewekwa, eka chini. Extinguisher kuna kitu inaitwa tamper seal. Hii ndio tamper seal. So ya kwanza, vunja hiyo tamper seal.
Kishavunja tampas,
Na hizi tampa silua si ngumu wakati wa kuvuta
sio ngumu. Zimetengenezwa kwa njia inaweza vunjika kwa urahisi. Kishavunja, kuna kitu inaitwa pin. Hii safety pin hapa. Utaifanya nini? Utaitoa. Ukishaitoa, ni vizuri utest kifaa chako kwanza kabla uende kwa moto.
Kwenye moto wenyewe.
Maanake kinaweza kufeli vibaya sana. So una test aje? Hapa kuna sehemu mbili. Hii ya juu ni discharge lever na hii ni handle. So discharge lever ni ya kufinya ndio iweze kutoka.
Niweze kutoa
So nitafinya hivyo iweze toka. Kisha nibebe hadi penye kuna moto, nita aim at the base of the fire, sio juu ya moto, chini ya moto.
hali kunapona moto, sio juu kwa chini. Naam. Na kama ni mtu anateketea.
Then ya mtu tutatumia jinsi ingine tofauti.
Haya, sawa.
Sawa sawa. Then unafinya alafu like that.
Haya, Leila, zuia hapo kwa sasa. Tunaenda mapumzikoni kidogo. Hizo nguvu nitaka unizitumie baadaye kwenye mazungumzo yetu.
Sawa sawa.
Mtazamaji, usiondoke hapo ulipo. Tuna mafunzo mengi tu tunaendelea kupata kutoka kwake Leila na Jackson kutuarifu tu kuhusiana na masuala ya moto. Ukiwa na maswali unaweza kutuuliza.